Kwamba baadhi ya wazazi na walezi mnawalazimisha watoto wafanye vibaya kwenye mtihani wa darasa la saba ili wafeli wasiendelee na masomo. Tumesikia, na ndio maana mkiangalia hapa watoto 19, shule zingine watoto walifanya mitihani 40, 40 wote wamefaulu, wamekwenda form 1. Ninyi hapa mlikuwa na watoto 36, 19 walifeli. Lakini tumepata maelezo hapa, kumbe kuna wazazi hapa wanawadanganya wale watoto, wanawaambia eti wasifanye vizuri kwenye mtihani ili wafeli, kwa maana ya kwamba eti kuna gharama za kumpeleka sekondari mtoto. Hayo mawazo muyafute, hayo mawazo muyaondoe. Wapeni watoto fursa ya kusoma. Ndugu zangu, watoto siku hizi hawa darasa la saba ni mtoto wa miaka 12, 13, vitoto vidogo hivi, vidogo kabisa, nyewe mnaona hapa. Kile kitoto kidogo kile mnakipeleka. Kwa si tabia nzuri, tumeikemea kwa wilaya, isiendelee. Kweli kabisa. Kwa hii kata ya Maliwa ikitokea tena mwakani mtoto eti amefeli, tukafanya utafiti tukagundua ulimlazimisha au ulimwambia afeli kwa kusudi, tutakamata mzazi, tutakamata mlezi, tutakufungulia mashtaka kwa kumnyima mtoto haki yake ya kusoma. Sheria ya elimu inazungumza habari ya wajibu wa mzazi kwenda mtoto shule, kumpeleka shule ni swala la lazima, sio hiari ya mzazi wala mlezi, ni lazima. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nafikiri mwaka huu tutatumia sheria ndio tutaanza hapa Maliwa. Mimi nategemea mkuu wa shule mwaka huu wako wangapi wale watoto wa darasa la saba?
Wako 33.
Wako 33. Mimi natarajia kama Mwenyezi Mungu atawajalia uhai, wakifanya mtihani mwezi wa 9, watoto wote 33 lazima waende wapi? Sekondari. Ikitokea mtoto tumemkosa hapo katikati, mimi nasema tutaanza na mzazi na mlezi, tutakamata na tutakupelekesha mahakamani, na adhabu iko wazi kabisa, jela miaka 7. Jela miaka mingapi? 7. Kifungo. Kwa mimi naomba mjibadilishe katika jela, lisijitokeze tena. Tunafanya dhambi kubwa kwa watoto. Watoto wadogo kabisa wale, miaka 12, 13, ni watoto wadogo wale, hawajui chochote. Watakuja kukulaumu wewe wakiwa na miaka 40. Utapata laana ya mtoto akiwa na miaka 40 kwa sababu miaka 12 hukumtendea haki ya elimu. Kwa naomba hilo nilisisitize sana, lisijitokeze tena hapa Maliwa.